Basi ilikuwa jana siku ya Simba na leo tena ni siku ya Yanga, wenyewe wanaita kilele cha wiki ya mwananchi. Tembea nami mtaa kwa mtaa ili kuwaona mashabiki wa timu ya Yanga, lakini pia na majirani zao mashabiki wa Simba wanazungumziaje kuhusiana na tamasha la hitimisho ya wiki ya mwananchi leo ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Kaa na mimi uangalie watu wa mtaa wanasema nini.
Mimi ni mwana Simba wa.
Wewe ni mwana Simba bwana.
Mwana Simba.
Jana katika tamasha nilitembea mtaa mzima maili moja yote, sijakuona mtaani na sijakuona kwenye tamasha.
Ndio. Nilikuwepo.
Vipi jana ulihudhuria?
Nilihudhuria.
Okay.
Ehe, kwenye banda moja hivi linaonyeshwa. Tukawa tumeangalia wana Simba.
Okay, na leo naona uko hapa kijiweni unasubiria abiria, hauna mpango wa kuangalia tamasha?
Leo niko hapa na nasubiria muda sio mrefu naingia kwenye tamasha.
Vipi wewe umeona mwana Simba na umeangalia kikosi chako cha Simba jana na leo wananchi wana Yanga wanatambulisha kikosi chao, kabla hawajatambulisha rasmi, lakini umepata ndogo za ndani kabisa umeziona.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Unazungumziaje ukiangalia kikosi chenu cha Simba jana ulichokiona na kikosi ambacho leo kinaenda kutambulisha cha Young Africans Sports Club?
Wana Simba jana wametuangusha kiasi fulani, hatujui huko mbele tunakoelekea, mazingira ya mawasiliano kati ya wale wa zamani na hawa wapya walioingia, kama yatakuwa mazuri au yatakuwa hivi yalivyo. Kama yatakuwa hivi yalivyo, watatuangusha sana, na hofu kubwa sana kuhusu Simba.
Kwa hiyo una hofu ndugu yangu? Wewe utakuwa wewe mwananchi wewe.
Hapana, mimi Simba.
Basi mimi nikutakia kila la heri kwenda tena kuiangalia mechi na kuangalia tamasha zima kwa ujumla wake, ili muone kikosi cha jana muweze kufanya ulinganifu, hatimaye tarehe 12 kifute kiumani pale Zanzibar.
Sawa. Kama wataungana mambo yatakuwa mazuri.
Wataungana kina nani?
Kama wataungana wachezaji
Okay.
katika mfumo yani.
Kwa matarajio yapo, lakini
Matarajio yapo, lakini sio 100%.
okay, kwa nini una hofu shehe?
Hofu yangu kwa kile nilichokiona kwa siku ya jana.
Okay, basi mimi ni kazi yangu kuwawasilishia tu na kusanya maoni ya wananchi mtaa kwa mtaa, kusikiliza wanasemaje, wanazungumziaje kuhusiana na tamasha la jana, lakini pia wanazungumziaje tamasha leo.
Ndio. Aha. Ndio.
Nikuache bwana uendelee na kazi huku ukiendelea kujiandaa, muda wa kuangalia tamasha la wananchi unafika karibuni.
Asante sana. La wananchi. Asante sana.
Mi Yanga.
Kwa Yanga, Yanga lia lia. Sasa mbona leo siku ya tamasha ya mwananchi, naona uko hapa maeneo ya kazini, umekosa nafasi ya kwenda kuhudhuria tamasha?
Sio lia. Umekosa nafasi, ndio nilitamani ila nimekosa nafasi.
Okay, kwa hiyo unaangalia hapa kupitia TV, runinga yenu na Azam TV naona iko hewani.
Runinga yetu.
Labda umekionaje kikosi ambacho leo kinaenda kutambulishwa cha Young Africans Sports Club? Umekionaje?
Nakiamini hakitoniangusha.
Hakitokuangusha kwa maana unamaanisha kwamba kitafanya vizuri ukilinganisha na kikosi cha msimu uliopita.
Ndiyo, naamini hivyo.
Wewe unaona ni mchezaji gani anaweza akafanya vizuri katika wachezaji waliosajiliwa, aidha wa mwaka huu au wa msimu uliopita? Mchezaji gani ambaye wewe unaona huyu mwaka msimu ujao anaenda kufanya balaa? Mmoja.
Japokuwa wachezaji wote sijawajua, ila nikiangalia msimu uliopita sasa nikamsahau nanili Dasiri.
Dasiri Yahya, Mzanzibari huyu. Wewe unaamini mwakani atafanya makubwa zaidi?
Huyo siwezi kumsahau zaidi. Najua akajipanga, hataki kushindwa huyo, hawezi kurudi nyuma.
Okay. Kwa hiyo kura yako labda ya mtaani mtaani, ukisema upige katika wachezaji watakaokuwa wachezaji bora, unaipeleka moja kwa moja kwa Mudathir Yahya.
Kwa Mudathir yeye.
Okay, na unavyoangalia katika timu zote zitazoshiriki ligi kuu mwakani, labda timu gani itapata ubingwa
Yanga yetu hiyo hiyo haijawahi kushindwa.
mwakani tena?
Yani haijawahi kushindwa hiyo. Tunaikubali.
Jamani, nakubaliana, anasema kura yake anaipeleka kwa Yanga mwakani tena.
Yanga hatujawahi kushindwa, hatujawahi. Ubingwa tunabeba.
Kwa hiyo mnabeba Mnabeba kikombe gani labda?
Jangwani Pale. Lote NBS hiyo shirikisho zote tunabeba, hadi hiyo ya dabi zote tunabeba.
Kwa hiyo wapinzani wale waliopita mtaani kwenu kujisaidia mwa msimu ujao unasema kwamba hawatapata nafasi hiyo ya kuja kujisaidia.
Hawatapata nafasi, hatuwaachii.
Basi mimi nikutakie kila la heri, muendelee kuangalia tamasha lenu, na mimi naendelea kupita mtaa kwa mtaa kuwasikiliza maoni ya wana mtaa wa Maili Moja na wana Marunda Grocery.
Karibu.
Tano. Mwakani tena.
Haya, usiwaze.
Kuhojiana na mashabiki tofauti tofauti, nimekutana hapa na mama, naye pia sijui ni mwana Simba au ni mwana Yanga. Mama, habari za leo bwana?
Salama.
Leo ni siku ya wananchi, yaani kilele cha wiki ya wananchi. Wewe ni timu gani?
Mimi ndio mwenyewe, ndio mama Mayele.
Ni mwananchi wewe? Jamani.
Ulijuaje?
Sasa muda huu wa tamasha linaendelea na wewe nakuona bado uko barabarani. Vipi? Hauendi kuangalia tamasha?
Ndio naenda hivyo.
Ndio umejiandaa.
Na mkoba Huu Jezi naenda kuvaa sasa.
Na vipi, mbona jezi? Una jezi? Jezi ndio unaenda kuvaa.
Ipo.
Alafu moja kwa moja unaenda kuangalia Tamasha la kilele ya unazungumziaje hili tamasha la mwaka huu?
Na mkoba kubeba magoli. Lenyewe. Litakuwa zuri sana.
Itakuwa zuri sana.
Sana.
Ukilinganisha na miaka ile iliyopita. Kwa nini labda inakupa kiburi na jeuri ya kuona tamasha la mwaka huu litakuwa zuri kulinganisha na miaka mingine iliyopita?
Litakuwa zuri kwa kutokana na watu tuliowachagua.
Aha, kuziana usajili.
Ndio.
Watu mmoja tunaomba msajili mmoja tu katika usajili wa mwaka huu. Unamjua nani pale aliyesajiliwa ambaye wewe amekushika kweli kweli?
Nishasahau jina.
Umeshasahau. Lakini una matumaini makubwa sana chako usajili uliofanyika mwaka huu.
Sana. Sana.
Unaamini kwamba mtapata makombe yote?
Tutapata yote, tunaenda kunywa chai.
Hamwangushi hata moja?
Hata moja tutawaangushia.
Kwa hiyo mwaka huu wale watu walioenda kujisaidia pale mtaani kwenu hawatapata nafasi.
Hawatapata.
Basi mimi nikushukuru sana.
Haya, haya.
Na nikutakie kila la heri katika tamasha lenu, na mimi nitakuja nitawaangalia hapo hapo.
Haya.
Asante sana.
Hichi naondoka nacho.
Basi nilitoka kuongea na watu tofauti tofauti, hatimaye nimekutana na muasisi miongoni mwa watu wa muda mrefu sana hapa Kibaha Maili Moja. Hata kitambulisho kinakuwa unaitwa nani?
Mimi naitwa Edward.
Edward aka Chinga, Chinga Marunda. Umetisha sana. Bwana wewe ni timu gani katika hizi timu?
Mimi sina timu bwana.
Hauna timu? Wewe unashangilia timu yoyote?
Mimi singili yoyote.
Bwana. Haya, jana uliangalia tamasha. Ilikuwa wekundu wa Msimbazi aka Simba. Wamefanya tamasha lao, wametambulisha wachezaji wao, bahati mbaya ndio yamewakuta yaliyowakuta. Na leo tena kuna Young African Sports Club na wenyewe wametambulisha wachezaji wao katika tamasha la kilele cha wiki ya Mwananchi. Unazungumziaje ukiangalia tamasha la jana na hili tamasha la leo ya Young African?
Tamasha la jana nimeliangalia mpaka mwisho, wakawa wamefungwa Simba bao 1.
Ndio.
Sasa matokeo kwa siku ya leo, tamasha hili hatuelewa matokeo yatakuwa kuwaje.
Hatutazungumzia kwa ujumla tamasha lilivyoanza toka asubuhi na tamasha la Simba toka asubuhi jinsi lilivyoanza, vibe na shangwe na nini, ulilionaje katika haya matamasha mawili? Lipi tamasha ambalo lilikuwa bora zaidi mpaka sasa wakati tunapoendelea kuangalia?
Tamasha kwa kusema ukweli bwana, niliona kama tamasha la Simba lilikuwa bora zaidi.
Tamasha la Simba lilikuwa bora zaidi, angalau walipata matokeo mabaya wakaangukia pua, lakini mpira una matokeo na matatu, kuna kushinda, kufungwa na kuna sare.
Zaidi. Matokeo kuna kukosa,
Wewe ulivyoona hapa kikosi cha Yanga leo na cha Simba kwa msimu unaofuata, labda kuna mchezaji gani angalau mmoja ambao unaona wewe mchezaji unaipeleka kura yako anaweza kawa mchezaji bora kwa msimu unaofuata katika wachezaji wa wote wa Simba, Yanga na timu zote zilizoshiriki ligi kuu, mchezaji mmoja tu.
Hapo patakuwa mtihani sana.
Hapo pa mtihani sana, kwa sababu bado hujawakariri vizuri, kwa sababu usajili wenyewe ndio umeanza juzi.
Umeanza juzi.
Je, ukiangalia hivi vikosi viwili wanashindania ubingwa wa ligi kuu, lakini pia wanashindania CRDB Federation. Ni timu gani labda unayoipa kura yako itakayoibuka na ubingwa wa vikombe vyote msimu unaofuata kati ya Simba au Yanga?
Hapo bwana, kusema kweli Simba watakuwa wapo juu.
Simba watakuwa wako juu, wanabeba kombe la na vikombe vilivyobaki Unapeleka kula kwa nani?
Kombe wanaweza kubeba kombe.
Wewe bwana Simba unanipicha. Basi mimi nikutakia kila la heri kwa siku yako nzuri. Unaangalia hapo watani zako wanaendelea na tamasha lako. Basi mimi nikushukuru sana kwa muda wako, asante sana kwa kushiriki nasi katika kula za mtaa kutoka Lipwai TV.
Asante.
Asante. Nimekutana na mpishi mkuu wa Marunda Grocery, yaani kula vyote wanavyokula wateja. Huyu ndio Chief Cooker, yuko hapa ametulia, amejaa tele, lakini naye aishi kuangalia tamasha. Hebu unaweza kuniambia jina lako mama?
Jina langu Ashura.
Jina lako Ashura. Wewe unashangilia timu gani katika hizi timu za ligi hapa Tanzania bara? Maanake kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam, kuna Singida. Wewe uko upande gani katika hizi timu za ligi kuu?
Mimi sishabiki timu yoyote.
Lakini unafuatilia mpira kidogo kidogo, unaangalia, si ndio? Je, unaona katika hizi timu za mwaka huu ni timu gani ambayo iko vizuri sana ambayo msimu ujao inaweza ikapata ubingwa?
Yanga.
Yanga. Kwa nini Yanga labda?
Ndio inaongoza.
Lakini msimu unaanza upya, watu wote wanaanza upya. Kwa nini umeichagua Yanga kwamba msimu ujao inaweza ikaibuka na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara?
Mimi naona ndio iko mbele kwa kweli.
Yenyewe ndio iko mbele. Kwa hiyo wapinzani wa Yanga wajipange.
Wa Simba.
Yanga wana msimu wao wanasema mwakani tena. Na wewe unasema hivyo hivyo? Mwakani tena. Kwa hiyo katika kula za mtaa mtaa, wewe ukichekecha unaona mwakani Yanga bingwa tena. Haya, na makombe mengine labda kuna makombe ya shirikisho, kuna makombe ya klabu bingwa. Hamna timu katika hizo unaziona kidogo inafanya vizuri ambayo inaweza ikaipa ushindani Yanga kidogo?
Labda Azam.
Labda Azam, lakini sio Singida. Unafahamu mchezaji hata mmoja wa Azam?
Mchezaji?
Hata mmoja tu wa Azam Football Club.
Mimi sio mfuatiliaji sana.
Sio mfuatiliaji sana. Kwa hiyo mjui hata mchezaji mmoja. Feisal Salum Feitoto anachezea timu gani?
Azam.
Azam. Sasa huyo mama unamjua kumbe. Kwa hiyo unadhani kwamba Yanga itachukua ubingwa alafu timu namba 2 italeta challenge itakuwa ni Azam kwa sababu yuko Feisal Salum Feitoto. Na hizi timu zingine Hizo bado sana.
bado.
Wewe utakuwa ni Yanga. Basi mimi nikushukuru sana kwa muda wako, nikuache uendelee na kazi. Tunaendelea kuchukua maoni mtaani mtaani, ili maoni ya kimtaa mtaa tuone mchezaji gani mwakani anaweza akawa mchezaji bora, lakini ni timu gani ambayo mwakani itafanya vizuri katika usajili ilivyofanya, tuone. Tunaendelea mtaa kwa mtaa kupitia Lipwai.